Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watu 17, 16 wakiwa ni raia wa Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume cha sheria. Ni kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya kijiji cha namba 1 kilichopo tarafa ya Ukukwe wilaya ya Rungwe na mkoa wa Mbeya, wakati tukiwa madoria barabarani kule tulifanikiwa kumkamata Bwana Yohana Adam mwenye miaka 30. Huyu ni mkazi wa boda pale Kasumulu Kyela, akiwa anasafirisha watu 16 raia wa Ethiopia kwa kutumia gari namba T 351 B DBD. Hii ni Toyota Noah yenye rangi nyeusi. Wahamiaji hao wametambuliwa kwa majina ya Addison Tagala, Adino Ozrei, Mulukeni Adana, Shetu Yonas, Tamarijidi Yadere, mwingine anaitwa Yeremia Maneko, Joseph Ganamo, Falaki Kapson, Tinabo Malasa, Yana Sifirekei, Masala Adana, Adam Kiromo, Tashari Tamaske, Thomas Kantashara, Tamari Mohamed na wa mwisho ni Abdul Tibeso. Hawa wote ni raia kutoka Ethiopia. Inaelezwa kuwa wahamiaji hawa wametokea nchini Kenya na walikuwa na safari ya kwenda Afrika Kusini kupitia kwenye ushoshoro wetu. Ndugu wa Tanzania na wakazi wa Mbeya, nataka niseme hivi, tulishasema siku nyingi kwamba Mbeya sio ushoroba wa kupita wahamiaji haramu. Mbeya sio ushoroba wa kufanya magendo. Mbeya sio ushoroba wa kufanyia matukio yote ya uhalifu. Ninatoa wito kwa vijana na wakazi wa Mbeya wanaojihusisha na biashara ya kusafirisha kama alichokifanya ndugu yetu Yohana Adam ambaye ni Mtanzania. Yohana Adam Mtanzania wa Kasumulo, anaratibu wa kushirikiana na wenzake kwenye maeneo mbalimbali, watafute kazi nyingine ya kufanya. Sisi kabisa hilo hatutaweza kulivumilia. Tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwepo idara ya uhamiaji. Tukiwa kule barabarani, askari wetu akikamata, tukiwakuta kama hao, tunachokifanya, nimeshawasiliana na Regional Immigration Officer, hawa wote nawapeleka kwake ili na yeye akatimize yale ya upande wake. Hawa wote watafikishwa mahakamani. Wakifikishwa mahakamani, basi mahakama itatenda kwa mujibu wa sheria, pamoja na gari ambalo limetumika kuwasafirisha, ambalo hapa machoni sasa hivi lina tatizo kidogo, hatuko nalo, lakini ile gari Noah tunaishikilia na hao wote tuko nao.